Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Sina sababu iliyofanya nikuchague, lakini nimejikuta tu nakuchagua nikiamini kama wewe ni unaweza kufaa.
Okay, unaniahidi nini kwenye haya mahusiano tunaenda kuanzisha?
Nina mengi sana, na mengi sana, nikisema niongee hapa sitoyamaliza, ila ni mengi sana na ni mazuri, ni kuahidi tu utajionea mwenyewe. Labda mimi nikuulize swali, wewe unampenda mwanaume wa aina gani?
Nampenda mwanaume mcha Mungu, mwaminifu, tutakavyoongea tu tunakubaliana ili mahusiano yaende vizuri.
Okay, basi mimi nikuahidi aina ya mwanaume ambaye unamhitaji utakuwa ushampata.
Natamani kumuona tena, natamani yani kuna vitu vingi ambavyo ameniahidi, najua ni mwanaume ambaye ataweza kwenda kuvitimiza na ndio maana nimemchagua na ndio maana yeye amenichagua.
Anafaa kwanza yani of course ni ana muonekano mzuri, hata nikisimama naye hivi kinyamwezi kidogo tunaonekana ile tupo sawa hivyo yani.
Are you guys ready? Make some noise for Mr. Right number 3. Huyu hapa. Yee, karibu.
Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Okay.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapotea.
Unaweza kucheza? Acha, hiti hilo hapo. Twende.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Makofi. Makofi.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right.
Yeah.
Kila kitu naona uko right.
Manake Mr. Right alikuja amefika hapa mapema sana, yani ile.
Kama anaingia ulingoni.
So ikabidi kidogo acheze na amenata na beat. Mpigeni makofi ya Mr. Right number 3. Huyu ndiye ambaye anatufungia show siku leo. Anafunga fungaje show? Bro, simama hapo. Safi. Mimi najua warembo hao unawafahamu tayari. Si ndio? Kuna mtu ambaye unasema huyu mimi ndaondoka naye huyu. Si yupo tayari? Tena unamwangalia sijui sasa hivi. Unamwangalia sasa hivi. Umenisogeza kinya kingi. Utatoka hapo. Fresh eh? Mnongoneza mimi hapa. Sema pale. Mpigeni makofi Mr. Right. Amekwisha fanya uchaguzi na au nitoe clue. Should I give her the clue?
Nah.
Nikaushe?
Nah.
Nisitoe clue eh?
Ah, no, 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 sema.
Basi sawa. Mimi nafuata maelekezo.
Yeah,
Nafuata maelekezo dada zangu.
Utaharibu, utaharibu.
Taharibu eh?
Utaharibu.
Warembo wanajua cha kufanya. Ngapi hizi?
3,
2, 1.
Okay. Eliza yupo kila wakati.
Mwenzangu.
Eliza akija Bonge yupo. Akija Toru yupo.
Yupo.
Akija sijui nani
yupo.
Eliza yule pale. Tina amerudi tena kutetea nafasi yake.
Lake.
Lakini Madam Rita yupo hapa. Hem, tuambie Rita, kitu gani kimekufurahisha sana mpaka taa yako ukamwashia wiki jana?
Amepoa.
Amepoa. Hilo tu?
Kingine nimependa urefu wake.
Umependa urefu wake?
Yeah.
Sawa. Wewe kwa nini hujawasha taa?
Yaani kwanza alikuwa yupo.
Kwa nini hujawasha taa?
Kwanza ni mweusi alafu pili ni mdogo namuona.
Mweusi alafu anaonekana ni mdogo. Okay. Zarish anasema Mr. Right anaonekana atakuwa ni mdogo. Unahisi ni mdogo kweli? Tunakwenda kuifahamu profile yake kwanza Mr. Right, na watakwenda kumfahamu kinaga ubaga. Bro, tujuze kuhusiana na wewe.
Kwa majina naitwa Kelvin Escobar Kelvin.
Una umri gani?
Ni kijana mwenye umri wa miaka 27.
Miaka 27 eh?
Ndio.
Unashughulika nini Kevin?
Najihusisha na usafirishaji wa magari kutoka South Africa here to Tanzania.
Magari kutoka South Africa to Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ah, yale ma Range, yale ma Discovery. Ah. Una ofisi ama inakuwaje? Au wewe ni dealer tu wa mtandaoni?
Hapana, mtandaoni pia na movement kutoka hapa kwenda pale hivyo.
Ah, sometimes unaenda kulifuata gari South Africa unalileta.
Yeah.
Okay. Na umekuwa ukijishughulisha na hii biashara kwa muda gani Kevin?
Hii sasa nahisi ni miaka miwili almost.
Ni miaka miwili eh?
Yeah.
Nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye hiyo biashara? Ama ni wewe tu ukaamua pa mimi naanza hii biashara?
Kani inspire mamangu.
Bi mkubwa yupo kwenye hiyo biashara?
Yeah.
Okay. Wewe ni kabila gani Kevin?
Mi mzaliwa wa Mwanza.
Msukuma, Bangosha.
Yeah.
Okay.
Ni unasafirisha magari kutoka South Africa kuja Tanzania pekee ama na nchi zingine?
Nchi nyingine kama kutakuwa kuna uhitaji pia nasafirisha, ni biashara. Mteja atakapohitaji kitu sina budi.
Aha.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unasafirisha, unayaleta, unakuja unayauza au unayaleta kwa watu ambao wanauza magari, unafanya wewe kazi ya udereva.
Ni kama msimamizi. Umepewa mzigo huu, toa South Africa, unausimamia, anaufikisha.
Ufikishe. Wewe ni transporter.
Yeah. Kuuzaji na wachia watu kama akina Doto Magari au sijui akina nani nani wengine.
Okay. Mimi nimekuelewa. Yaani kwamba kuna gari mimi nimenunua South Africa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe unalisafirisha kutoka South Africa unaletea mimi mteja ambaye nimekwisha linunua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa nimelinunua kwa kupitia kwa Doto Magari.
Mimi nalichukua, yani mimi yani nikiwa napewa mzigo kutoka South Africa, sijui unamfikia nani.
Okay.
Na utoa South Africa na urudisha, atakayesambazwa ni mtu mwingine tena.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo inatoka inakuja kwenye destination kama kuna mtu alioda kwa niaba, si ndio eh?
Yeah.
Nao nimekuelewa. Mpigeni makofi Mr. Right. Kwa hiyo wewe kwenda South Africa ni kitu cha kawaida sana.
Easy.
Easy.
Ah, I like that. Easy.
Easy, easy.
Eliza. Easy baby girl.
Yes. Na unachukuliaga South Africa mji gani?
I think ni mji mkuu wa ni mji mkuu.
Naam? Mji mkuu.
Yeah.
Mji mkuu ambao ni? Oh, easy, easy. Sema easy. Yes, mji mkuu.
Mji mkupi.
Yaani unaulizia mji mkuu wa South Africa. Sio moja sana, lakini mimi kwa mara nyingi South Africa nikiwa pale napatikana Soweto ndo makazi, yani mara nyingi nafikia pale. Makazi.
Magari unachukuaga mji gani?
Eh?
Magari unachukua mji gani?
Yaani mimi napewa tu location, nenda sehemu fulani, unafuata location ndio, yani it is tu, nafikia pale nachukua gari naleta Tanzania.
Yes. Sema easy. Okay.
Mr.
Umeambiwa Soweto.
Right sasa naye Manjegeka.
Sema
Mama Njegeka.
Ni mji mkuu wa wapi?
kwa haraka haraka Soweto. Soweto, umekwisha kwenda Soweto? Umekwisha kwenda Soweto?
Kwamba sikusikii.
Umekwisha wahi kwenda Soweto?
Yeah.
Kufuata magari Soweto?
Ndio sehemu ninayofikia pale.
Ah, unafikiga Soweto.
Yeah.
Lakini Soweto sipo ambapo unakwenda kuchukua gari. Soweto wewe ndio unapofikiaga siku zote.
Ndio. Napofikia Soweto kuna mtu anakuja analetea pale pale magari, anambia peleka, napewa location kwamba hizi gari zitakiwa zifike sehemu fulani kama Tanzania, Kenya, hivyo yani easy.
Easy, fresh. Poa. Yes, akili ya kuambiwa. Lakini wewe ndo Mr. Right, my brother Calvin, profile yake amekwenda hewani. Waliowasha taa wamemsikia. Kuna wale ambao wana passport haina muhuri. Wanataka kwenda South Africa easy. Ngapi?
3, 2, 1.
Yes, wote sema easy. Ameondoka Christina. Christina, kwa nini umeondoka? Usicheke, kwa nini umeondoka?
Kabila.
Mimi mwenyewe Msukuma.
Utaki msukuma mwenzako?
Umtaki msukuma mwenzio?
Okay, sawa. Mimi naheshimu maamuzi yako. Eliza, kwa nini umeondoka dada yangu?
Mimi nimeondoka kwa sababu Mr. Right anaonekana kama ni dalali tu, anatumwa, anapewa pesa, anakatiwa nauli, anakatiwa ticket kwenda na kurudi, anachukua mzigo na kuuleta bandarini kama alivyosema hapo, kwa sababu hata mji mkuu wa South Africa haujui. Yeah, ndio kitu
Haujui.
Lakini si ndo katika utafutaji?
kimeniondoa hapo.
Whether ni dalali, whether sio.
Ndo anafanya kazi hivyo.
Lakini ndo anafanya kazi. Ndo anaweka, ndo anaingiza riziki yake.
Doto Magari mwenyewe alomtaja hapo, Doto Magari yeye bora yeye anasafiri. Doto Magari gari analikuta hapo, anaambia alipigie kelele. Ndo anaanza.
Ndo
Kwa hiyo sasa kama wewe kwa mfano, wewe ambao unatafuta muhuri kwenye passport, mnaweza mkaenda wote.
Mnaenda naye mnarudi na gari.
mimi
Mkarudi na gari. Na ni katika
hapa.
Mnapita nchi nyingi.
utafutaji. Kwa sababu wewe dadangu unataka passport yako igongwe muhuri, si ndio? Wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri Kelvin is the right choice for you.
Samahani, naomba nimuulize Eliza swali.
Hapana, sio kwa hiyo easy.
Haya, Eliza easy. Rita taa yake imewaka na ajiridhishe wakati taa yake ikiendelea kuwaka.
Eliza, wewe umesema una passport haina mihuri, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Una kadi ambayo haina gari.
Ndio.
Sio kadi na leseni.
Una leseni eh?
Yes.
Naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Kwani udalali sio kazi?
Eh?
Udalali sio kazi?
Udalali ni kazi, lakini ni kazi ambayo unatumwa, yani fanya kitu fulani, leta hapa, fanya.
Kwani kuna kazi ambayo hautumwi? Kuna kazi ambayo hautumwi?
Ehe. Yaani kuna kazi ambayo unaifanya wewe kama wewe kwa mtaji wako, ndio mtu ninayemtaka wa namna hiyo. Simtaki dalali. Yaani dalali mimi simtaki. Mtu anayetumwa akakatiwa ticket.
Ndio usiseme kwamba sio kazi, kwa sababu nikuulize kitu kingine.
Ehe.
Kwani huyo ambaye ana kazi yake mwenyewe pia anatumwa na wateja, naomba niletee mzigo sehemu fulani. Pia ni kazi yoyote ni utumwa. Hamna kazi ambayo haina utumwa. Kwa hiyo dalali pia ni kazi. So usimjaji mwenzio kwa kumuona eti kwamba eti dalali sio kazi. It's not perfect.
Kifupi siwezi kuwa na dalali.
Okay, easy, easy, easy. Mtazamaji wa S Bongo, it's like Rita anapambania jambo lake. Amemwelewa Calvin na hawataki watu wamchanganye Kevin, hawataki watu wamchukulie Kevin poa, si ndio? Mpigeni makofi Rita tafadhali akiwa anapambania jambo lake. Na ndivyo hivyo tunakwenda kuifahamu profile yake ya Mr. Easy. Bro, why uko single?
Niko single kwa miezi 6 iliyopita. Alikuwepo mtoto wa kike kwenye miezi 6 hiyo ambaye
Na mimi nitegemea mtoto wa kike hivyo hivyo.
yeah? Mtoto wa kike wa kike, yani kama ilivyo mtoto wa kiume,
Easy.
Ndio.
alikuwepo mtoto wa kike.
Ndio.
Nilimpenda, yeye pia alinipenda. It means tulipendana. Kama unavyojua mapenzi kwa mara ya kwanza, yani mapenzi yani akiwa ndo mwanzo mwanzo hivyo ananoga kinoma tu. Tumependana, tumependana, imefika miezi kama miwili hivi, kwa mwanamke yule zilianza kuonekana dalili fulani hivi za kiafya. Nilishindwa kuelewa vipi mimi kama mwanaume inabidi nimjali, yule ni mtoto wa kike. Huwa na kitu kimoja, kurespect mtoto wa kike. So wa kike tu yoyote. Afya yake ikawa kama hatuielewi yani. Vipi kinaendelea nini? Ilibidi twende kwa daktari kucheki afya yake. Hiyo ni baada ya miezi miwili kuingia mimi na mtoto wa kike kwenye mahusiano. Ni miezi miwili tumeenda kwa daktari kucheki afya yake. Daktari alituambia bana ana ujauzito wa miezi 4. Kwa muda ule akilini mwangu nilishangaa, lakini sikutaka kuonesha chochote kile kwamba daktari yani agundue nini kinaendelea kati ya hawa. Lakini mimi binafsi nilishangaa, how ujauzito wa miezi 4 wakati mimi na mtoto wa kike tupo kwenye mahusiano kwa miezi miwili tu. Nilimwambia daktari asante, nashukuru. Tukamaliza ratiba zote zilizokuwa pale, ikabidi turejee nyumbani.
Kwa kashajifungua sasa hivi.
Bado atakuwa kajifungua kweli?
Ilikuwa na mimba miezi 4, miezi 6 baadaye.
Atakuwa ashajifungua.
Ah, kashajifungua.
Mtoto atakuwa ana kama mwezi.
Au bado umefuatilia kujua katoto kadi X?
Ya, akajifungua easy bro.
Easy bro.
Tayari.
Ashajifungua.
Kwa hiyo bado mna mawasiliano na ex wako.
Mawasiliano ya kawaida tu, sio kwamba mahusiano, hapana. Mawasiliano ya kawaida kwamba hivi huyu alikuwa ex wangu na mambo mengine tu. Easy.
Utafanyaje ukigundua mpenzi wako ana ujauzito wa mtu mwingine? Nafikiri jaribu kuingia kwenye viatu vya Calvin, na hichi ndicho ambacho kilisababisha mahusiano yeye na yule bibie yakawa mwisho miezi 6 iliyopita. So right now yupo kwenye stage ya Mr. Right tayari Rita anaendelea kumpambania. Tunakwenda kuangalia reactions za warembo. Rita tabaki, yupo ambaye ataongezeka ili tuone hatima ya Kevin. Ngapi? 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Rita ameondoka. Wote sema easy.
Easy.
Easy bro. Rita ameondoka na pengine ningependa kusikia kutoka kwa Rita. Kwa nini? Maka ulimpambania sana. Kidogo Eliza umerarua, ingekuwa karibu ungefanya wa. Kwa nini umeondoka sasa?
Cha kwanza nampa pole kwa sababu kumkuta mpenzi wako yani mpo kwenye mahusiano afu ukakuta na kiumbe cha mwanaume mwingine, nayo sio jambo zuri.
Okay.
Kitu ambacho kimenitoa mimi kwa Mr. Right, kwa sababu hapo namtafuta mtu ni mwenza wa maisha ambaye nitampeleka kwetu wakamfahamu. Anaonekana na maneno sana ya kiuni, yani ana usela sana mwingi yani. Hasa mimi kwetu ni watu ambao kidogo yani ni wa dini, yani watu ambao sidhani kama watamkubali. Kwa hata mimi pia naona kama ni amenikata kwanza steam. Ana maneno sana
Mbona mambo ya kubadilika tu, tunabadilika tu hizi.
Rita, Rita, Rita.
hawezi kubadilika kama hapo tuashaanza hizi.
Tunabadilika.
Tabadilika, tabadilika tu easy.
Naweza nikampeleka kwetu akafika pale mahari labda milioni 2, anambia mama mko unachukulia hizi milioni 2.
We Rita, Rita.
Na
Nilivyokuwa nasema kwamba huyo ni dalali ulikuwa unanikatalia. Huo uhuni kautoa wapi? Mambo ya easy, kila kitu ni easy.
Eliza, udalali umeingiaje hapo?
hasa hapo ndo naanza kuelewa, kwa sababu hata maneno yake yanaonekana ni easy easy. Yaani anachukulia kila kitu easy. Hata mama yangu anaweza akamchukulia easy.
Huyo mzazi.
Kwa
Easy nini, easy nini sasa?
Hizi ni easy. Okay. Mwisho wa siku Rita ameondoka na hiyo ndo sababu yake. Mimi naomba niheshimu mawazo yake. Nafikiri sikosei. Bro, Golden Girl ambaye umemchagua toka umeingia hata hakuhangaika kuwashia taa. Sawa.
Yeah.
Nimuite upambane naye ama niachane naye uondoke zako. Easy.
Mimi ningependa muite ili kusudi na wengine wamtazame. Mtoto wa kiume bro, najiamini. Acha wengine wamuone.
Mpigeni makofi Mr. Right. I like that. And the golden girl is Lolo. Njoo hapa. Lolo njoo. Mara ya kwanza hapo ulikula za uso. Sasa hivi umepointiwa kama golden girl, unakuja kama slay. Njoo hapa. Haya. Njoo Mr. Right. Nakupa nafasi dakika moja ama sekunde chini ya 60. Zungumza na Lolo, mshawishi Lolo aingie kwenye maya yako, muwe mnaenda wote Soweto kuchukua magari.
Lolo. Lolo, mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Safi.
Usiogope, usiogope. Be easy. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Labda nikuulize, yani kipi hakija kuvutia kwangu?
Kila kitu, muonekano, sijakuelewa.
Yani kila kitu hakija kuvutia kwangu, yani how?
Yaani kwa mwanaume anayemtaka mimi, yaani hata robo, hata theluthi hujafikia.
Hata theluthi sijafikia. Unajua Lolo ni tofauti sana hapa. Yani kwa kukutazama mimi kukuchagua nahitaji kukusaidia maisha yako. Unaonekana una maisha magumu sana.
Ha! Ha!
Yani mimi kukuchagua wewe nataka kukusaidia.
Huyu ni Msukuma eh? Okay.
Lolo.
Kwa hiyo unataka kumsaidia, unamwona na maisha magumu.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyoingia wakati unanitajia jina lake.
Sio sababu.
Wakati unanitajia jina lake kwamba ndo Golden Girl, uliona ukasema ngoja, katika wanawake wote huyu ana maisha magumu huyu. Garabi. Eti ama sasa hivi tu kwa sababu yeye hajavutiwa na wewe hata robo.
Yaani bro, kwa wanawake wote hao nadhani nani mwenye maisha magumu kumfikia huyo mtoto?
Lolo, naomba urudi. Unamjibu?
Just be easy, talk.
Okay. Mtazamaji wa ST Bongo, Mr. Easy anaondoka kama ifuatavyo. Yule ambaye alimchagua kama Golden Girl, bahati mbaya yeye hajavutiwa naye hata robo. Ndipo ambapo akamuona kwamba ana maisha magumu na alitaka kumsaidia. Mpigeni makofi Kevin. Kevin, thank you very much. Mr. Easy. Everybody say easy.
Easy.
Mr. Right.